Oh my God. Hizo pesa ni mingi, hata mnabakishanga kitu kweli kidogo, hata mjamalizana kukuchangia huyu mwingine tena amekufa kidogo tena mjamaliza. So unajua the more mnatoa hizo pesa, the more private parts zenyu zinakuwa in problem, ndio zina suffer the more, kwa sababu hiyo pesa si ati mnaendanga tu mahali.
Hainanga last scene, Jackson, hainanga last scene, don't worry. Hainanga last scene, hiyo hata isikuwe hoja. Haina. Lakini asante kwa kutuhurumia.
Yaani nahurumia. Unajua my dear, wacha nikwambie kitu moja, nahurumia. Unajua na saa zingine nakaanga hivi. Kwanza msichana mwenye nilihurumianga tu kabisa ni huyu msichana. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV and with me here tuko na the Ivano TV kama vile mnavyoona. Ivano, karibu sana. Now guys, mmekuwa mkiniuliza ya kwamba mnataka Rita. Rita, huyu Rita ni nani mwenye umekuwa akiongelelewa? Oh my God. Oh my God, kikongwe. Huyu mwanamke ni kikongwe. Sasa nimeweza kutafuta one of the vikongwes wa Saudia, wale wanawake ambao uanga sasa hao ndio mapresident wa nini, wa umalaya, ama zaidi ukipenda wanawake wale wenye wanafanyanga nini, wale wanatombesha wanaume. Na kwa sababu sisi hatuwajui na tunasikianga tu story, ndio maana tumeweza kumtafuta akuje aongee, ndio ili muweze kusikia kutoka kwa the horse's mouth, au vipi guys? Ivano, hebu ongea.
Yeah guys, kumbuka kuna story ingine tulifanya ya demu anaitwa Natasha. Natasha after kufika Kenya amelipua ile mambo inafanyika hapa Saudi Arabia kwa Makemboi, na alikuwa ametajataja sana Rita na demu mwingine anaitwa Sue kwa hiyo video, na sisi kama Gulf Online Media tukaona ni vizuri kuwaletea wahusika wenye walitajwa kwa hiyo video ndio wao wakuje kujielezea hapa. So kama vile Jackson amesema hapa kuna hiyo kitu anasemanga, alafu na yeye Rita amekataa hiyo jina. Rita amesema yeye aitwe Malaysia. Oh my God, sasa atakuwa anatuelezea Malaysia ni nini, na tutakuwa tunamuuliza maswali kulingana na ile video yenye tulifanya na Natasha. So karibu sana Rita, tuambie uko wapi ndio tuweze kuendelea.
Asanteni sana. Asante Jackson, asante Ivano TV kwa kunialika kwa show yenyu. Mi naitwa Rita.
Yes.
Niko Saudi Arabia, specifically Jeddah City.
Yes.
Yeah.
Okay, Rita, sijui kama uliweza kupatana na hiyo video yenye ulianikwa na Natasha.
Ndio nilipatana nayo
Unajua huyo Natasha?
vizuri sana.
Okay, Natasha kuna ile kitu anataka umfanyie favor, lakini tutakuwa tunaenda step by step. So nataka utuelezee bila kuharibu wakati. We uhusiano wako na Natasha ulikuwa aje mlipokuwa pale Saudi Arabia Jeddah?
Natasha, mi nitamuita Rose. Hiyo Natasha hiyo ni yake. Rose alikuja Jeddah nyuma yangu na hakuwa na sisi, na tuko na kikundi ambayo tulianzisha kama Makemboi, ambapo hiyo kikundi ni mtu akishikwa tunakuchangia kila mtu mwenye ako kwa ile group 100. Usipotoa tunakutoa kwa group because it's not a joking group. And hiyo group it has been there.
Kidogo tu Rita, huko tusiende kwanza. Nimekuuliza uhusiano wako na huyu mwenye unaita Rose.
Okay. Okay, we had a good relationship until whatever happened happened. But we were in good terms with her before. Yeah.
Okay, so wewe ni Kemboi ama wewe ni Dalala?
Mi ni Kemboi. Mi si dalala wa kitu yoyote.
Oh, kwa hivyo wewe na huyo
Mi si dalala hata kupeleka wale mashagala wa kazi, mi si dalala.
Okay, kwa hivyo wewe
Na sijawahi peleka mtu kazi na sijawahi kuwa dalala sekta yoyote. Mimi ni Kemboi.
Okay, umesema mko na kikundi cha Makemboi ambacho kila mtu anafaa atoe 100. Hiyo 100 ni kitu muliandikiana ama inakuanga aje? Ni kitu ya lazima ama ni optional?
Ni group, ni group na it's optional if you want to join. Kuna wengi hawako kwa ile group, lakini ukijisikia unataka kujoin, you are free to join. You are free to join. None. So it's not like it's forcefully, no. It's not forceful. We don't force anybody. It's your own choice. Someone will come and explain to you, "Ah, Ivano, tuko na hii group hivi ya Makemboi na mtu ukishikwa tunakuchangia mia mia, unaweza taka kuingia? Eh, nataka. Eh, sitaki." It's up to you. Nobody forces no one. Yeah.
Okay, na ile 100 mkichangia mtu mnafaa huyo mtu awaonyeshe ticket ama mnafaa mumchangie akiwa anashikwa anapelekwa deportation center ama anashikwa anapelekwa police station akiwa Saudi Arabia?
Mtu atashikwa, ataenda deportation. Akifika Kenya atatuambia amefika Kenya, so that we are sure. Hata utatutumia picha, we are sure you are in Kenya because we don't want to contribute na labda uko umuhumu. So we need evidence. Okay, kushikwa pia tunajuanga, hata ukitudanganya umeshikwa tutajua tu. So juu kaa hujashikwa umejipeleka, kuna kujipeleka, mtu amechoka kukaa anajipeleka. So ukijipeleka tunatoaga 50, ukishikwa tunatoa 100. So hata uende ujipeleke utudanganye umeshikwa, we always know. Story will just come and we will know. That's why you have to stay there first. Ufike huko tuhakikishe umefika. By that time story yako itakuwa nje, tutajua ulishikwa ama ulijipeana. But we start contribution once you are in Kenya. Yeah.
Okay, Rita nikuulize, uhusiano wako na wa Rose mliachana lini? Mlianza kuvurutana lini ama mlikuwa in good terms mpaka akakuja akakuwa deported?
Tumevurutana wakati ya pesa kwa group. Sijai vurugana naye mahali popote. Yeah.
Okay, sai amefika Kenya na wewe mwenyewe umesema ya kwamba mko na kikundi ambacho mnatoanga 100 na mtu akidipotiwa akifika Kenya mnampea. Je, yeye pesa yake mumempea ama bado hamjampea?
Yeah. Hatujampatia bado. Hatujampea bado.
Okay, hii pesa mnafaa kupeana lini haswa? Juu yeye inaonekana ameshafika Kenya na ana complain sana.
Usually contribution goes for one month. Okay? Tukifungua tufungue leo ita run for one month. Alafu tufunge. Tukishafunga tunatumia mwenye pesa. Mwenye pesa ukaa kwa kikundi mpaka wakati tutakutumia pesa yako, urudi waambie wamama, nimepata pesa yangu, asanteni. Alafu tunamtoa juu ashaenda, hatuna kazi yake tena. Tushakutumia pesa yako, umekuja umeshukuru wamama, tunakutoa. So contribution iliisha kitambo. Hata kuna ingine tumefungua karibu tumemaliza. Kuna ingine yenye imekuwa ina run imeisha jana sijui.
Okay, Okay, Rita nikuulize wewe umesema mko na hiyo kikundi. Kwa hiyo kikundi, kwa sababu tunakuona umekuja tukakupa platform hapa kwa Gulf Online Media. Wewe kama Rita, wewe ni chair lady, ni treasurer, ni secretary ama wewe ni member?
I've been a chair lady from 2019, I guess. Yeah. Somewhere in 2019 ndio nilikuwa chair lady wa group.
Okay, so
Yeah.
okay. So wewe kama chair lady wa hiyo group umesema pesa ya huyu Rose iko already contributed.
Which means kila member ametoa, kwa sababu umesema mnaitoanga, mnapeananga mwezi mmoja, kila mtu anatoa, na umesema pesa yake iko na already mshachangia mtu mwingine hii mwezi hata mmefunga. So ni lini mnapanga kumpea pesa zake?
Kwa saizi siwezi kuambia kama tunampea pesa because things happened, shit happened. And we were not happy about it. Okay? So, naweza explain.
Yes.
Yeah, feel free.
Kwa group, usually in that group, kuna mtu labda ananidai, si ndio? Ananidai na niko kwa ile group. Nikishikwa saa hizi niende wa contribute, pesa itakatwa. Ikishakatwa nitapewa ya kubakia. So kulikuwa na mvutano pale kwa group yake na huyo anaita Zoo. Kulikuwa na mvutano ambapo hata ndiye anichukie because I talked the truth that time when walikuwa wanavutana na Zoo, she was with another girl in another town. They told me what is happening. And I told them one thing, an agreement is an agreement. Okay? You told me you want to come to my house na nikakwambia unanilipa elfu ngapi? 2 kwa mwezi. It's an agreement. So nikikupatia nyumba yangu tuliagree you need to give me the 2000, sir. Hata ukijua nalipa nyumba 100. Unless I told them if you don't want, just pay them their money, alafu mwende mtafute nyumba ingine nyi wenyewe, lakini agreement mneniwa hivyo. So in the group I was talking what I had discussed with them. So she felt like I was defending Zahra. I wasn't defending her. I was talking what I talked with them. Okay. Pesa sasa tukasema kuja uongee na Zuu pia aongee, leteni evidence, leteni evidence. Zuu akawa anatoa evidence, yeye hatoi evidence. I'm surprised saizi akituma vitu na alisema sijui simu alikuwa nayo sijui iliharibika, hana hizo evidence. That time in the group she said I don't know what happened to her phone, so she couldn't get the evidence. But now she's sending things, I'm like, so in short, watu wakaamua juu Zuu ako na evidence, Rose hauna evidence, pesa ikatwe, Zuu alipwe nini deni yake. There were other two pia walikuwa na deni, akakubali hao wawili, lakini ya Zuu akawa alikataa. So it was a discussion for over maybe even 2 weeks. Tutaiongea, tutaiacha, tutaiongea, tutaiacha until finally it was decided. So ile hasira, yes, she's a human being. Ile hasira akasema kama mmekata hata sitaki hizo pesa, kaene nazo. Tukaambia treasurer, we kaa na pesa, akicalm down tutafanya nini? Tutamtumia pesa yake. Only to wake up the next day tuko VU TV. Doing what? So we said we are holding the money. She has to apologize to people because there are some things she's talking that sio kweli. There are people she dragged in that were not there. So wamama akasema aende apologize, atumiwe nini pesa yake. It was that simple. Pesa hata angekuwa alishakula alimaliza, but just the word I'm sorry or apologizing ni kama ni ngumu kwake. That is why we are still holding the money, and as much as she's going far, wamama walishaamua hakuna pesa inatumwa, tunaweka kwa next person. Kuna mwingine tunafungulia mchango pia alienda, inaenda next person because she has dragged very many people and they're not happy. So they decided, I mean, I'm just the chair lady, but the members decide what is to be done. And when they decide, I just stamp. What's my offense? I'm not dictating the group. I'm not. They decide. I tell them this is this, this is this, come and discuss. Now I watch a discussion. Then to reach agreement, may I just pass judgment from what we have been discussing. So that's my offense. That's why tulianza kuvutana na Rose yani. Pesa haitumwi kwa sahi bado. Nimejibu ama bado?
Okay, tumekupata vizuri. Sasa Rita, wacha nikuulize swali moja. So far so good. Tangu mwanzishe hiyo nini yenu, hiyo group yenu, kuna issue ingine ishaitokea ama ni hiyo ya Rose peke yake?
Ni hii peke yake, haijawahi. Hakuna mtu ambaye kosa pesa yake, hakuna. Since 2018 hakuna. Anybody that has been there ashikwe, tunachanga, tunamaliza, tunakutumia. Kama kuna deni inakatwa ya kubaki unatumiwa. That has been the routine. Hii ni ya kwanza.
Kwa hivyo umesema mulikuwa mumupee hiyo pesa, lakini vile mulikata 2000 Saudi riyals akasema hataki hiyo pesa kama mmekata.
Hati tulikata ngapi? Hebu dictionary, tulichanga pesa ngapi?
Unasema mulikata ngapi?
It was 70,000 Kenyan
Kuna mwenye alikuwa anadai sijui, kuna mwenye alikuwa anamdai 600, sijui mwingine alikuwa anamdai ngapi, mwingine sijui 1000 and what. Maybe around 70,000 Kenyan.
shillings.
Na akabakia karibu na 130 something like that yenye ilikuwa tumtumie.
According to her, anasema ya kwamba it's about 300,000 na mlikata 70. So that is what she said.
Uongo. Uongo. I'll go to the group.
Everywhere hata
I'll go to the group and screenshot for you the amount that was contributed.
ukiangalia hata kwa nini kila mahali, ukiangalia kwa nani huko kwa show yenye alikuwa ile ya nani ya anaitwa nani, presenter Ali alisema it is 300,000 na mlikuwa mnataka kumkata 70, hii 70 ni mingi, na alikuwa anasema hata kama ni kumkata sasa ako Kenya na mnajua zile shida ziko huko, kwa nini mnataka kukata hizo pesa zote?
Anaongeza chumvi.
Hiyo kitu ilimsumbua sana akili, alishindwa, aliona ni kama mnamdhulumu, ndio kwa maana unaona hata alishindwa, alikasirika na akaamua kukataa, yani kurumba, yani kurumba, yani alirumba, yani alirumba, yani unanielewa?
Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa.
Liona tu ni kama mnamnyang'anya, unaona? So hivyo ndio anasema.
Dawa ya deni ni kulipa, Jackson. Yeye anakataa.
Hebu Ivano, piga hesabu haraka haraka. Watu 70, 70, watu 70.
Yeah, we are not 70. Ebu, hiyo group iko kwa hii simu.
How many are you?
We are not even up to 70.
Anasema hivyo. Si unajua hapa tunaenda na facts kwa sababu nimesikia
We are not up to 70. Nitakuscreenshotia.
wachana na mimi.
I finish Jackson, I'll finish. I will screenshot for you the amount that was collected. Nita scroll. I'll screenshot for you. Wachana na hiyo hesabu, ni ujinga, hata hatufiki watu 70. Wachana na hiyo hesabu.
Hey. Hey.
Hatuko 70.
Chialedi. Chialedi.
Ha? Na hata one thing, sahizi mnajua rate iko sijui 30 what, si ndio? Ngoja kwanza.
Eh.
Rate iko 30 something. So huwezi nipigie hesabu at 100 times 70 urudi upige na rate ya 34. No, hiyo kikundi yetu tunatuma na rate ya 28. Kwa hivyo it was 25, tuliongeza tu 28 ndio tunatuma nayo.
Eh. Eh. Eh, hii ingine ni yenyu hii.
Tunatuma 2800 ya Kenya. So mkianza kupiga hesabu labda mnapiga ya 34 huko.
Eh.
We, umeona?
Niue, niue, niue unizike, niue.
Rita, niko na swali.
Niulize.
Rose alikuwa anafanya hiyo kazi ya ukadama ama alikuwa anafanya biz, kazi ya biz?
Alikuwa malaya kama wengine. Alikuwa malaya kama wengine.
Hey.
Alikuwa malaya kama wengine. Mbona ngoja, mbona akuja aseme ati alikuwa recruited kwa umalaya? How? But nyinyi tu Jackson, wewe nilikuuliza hiyo tu venye anaongea na hiyo sauti yake. Wewe uone hata nikimlazimisha na mtu hapa anaweza nipiga nikimpatia mwanaume by force. Venye anaongea tu huyo ni mtu wa kuingiza kwa umalaya.
Anasema wakati, si unaona ukimwangalia statement yake anasema wakati alikuja hapa akiwa na 2 weeks, sijui how alikuwa anasema ni kama 2 weeks hivi.
Na kwanza akikuja Jeddah, sababu mimi namjua akiwa Jeddah. Nani alimhost?
Unaona ukamtorokesha. Unaona ulipomtoroka kwanza first alitoroka sijui akaenda sijui wapi.
Ati mimi ndio nilitorokesha. Kwanza mlisema ati mimi ndio natorokesha wasichana.
Si wewe ndio ulimtorokesha. Si wewe ndio ulimtorokesha, si wewe ndio unatorokesha watu.
Mimi nilimtorokesha.
Yeah, wewe ndio ulimtorokesha, anasema wewe ndio ulimtorokesha na wewe ndio unatorokeshanga. Wewe ndio sasa uko the leader, wewe sasa ndio wewe ndio unatumanga watu mpaka kuna kamzee fulani kenye kwanza kalimu. Unajua nyinyi hamsikizi. Kwani hamsikizi hizi news? Kwani hamsikizi?
Sema sema, lazima tulainishe maneno. Ati kuna nini?
Kuna kamzee kengine hapo hivyo kenye kalikuwa kalimkujianga kamzee fulani hapa. Hata kuna kamzee fulani, kuna hata mwingine ako jela sijui. Hiyo news ukiangalia vizuri nyinyi mnaweza ielewa. Unajua sisi hatuelewi, yeye ndiye anaelezea. Anasema first alienda sijui wapi, akapandishwa sijui nini, ndio akasafirishwa sijui na ndege tena, ama alifanya nini, anasema kulikuwa na kuna before sasa afike kwako, wakati alitoka huku alipelekwa sijui wapi tena, akarudi akatoka tena huko tena akakuja huku ndio akakuja kwenyu na alilipa 4000.
Muulize ashawahi hata weka hivi kichwa yake kwa nyumba yangu akalala ikafika asubuhi. Tangu nimjue. Tangu nimjue alikuja hapa siku moja tu, na hiyo siku mapolisi walikuwa kwao, wakatoroka na mwenye walikuwa na yeye wakakuja kwangu. That only day, labda zingine mamkutano, kaa tuko na mkutano, na akakuja na hata hawakulala, wakapigia beste yao mwingine simu, wakaenda. Aliyeishi kwangu anasema mimi nilimtorokesha.
Yeah, wewe ndio ulimtorokesha na ulimdanganya unaenda kumpatia kazi ya nyumba.
Rita,
Alipofika hapa,
Alafu sasa nyinyi mnaniambia mtu mwenye ameuza kuma Katara akauza Oman akakuja Saudi, mimi nikamfundisha umalaya.
Rita, Rita kidogo, Rita kidogo, Rita.
Naam.
Mwelezee.
Alisema ulimtorokesha, alikuwa anajua ni kazi ya ukadama, lakini ukakuja ukamwambia download hii app inaitwa Tinder, hii ingine inaitwa Meet Me, sijui hii ingine inaitwa sijui International World. Hapo akapatana na watu mpaka kuna jamaa anaitwa The Killer, walikuwa walale na yeye amuue.
Sasa okay, sawa. Let me for example, sikubali, lakini wacha sasa nikubali makosa.
Hey.
Mimi nikakuja nikamtorokesha nikamuingiza kwa umalaya. Miaka 4 alikuwa amekaa tu akifanya umalaya, hakuchoka. Mbona amechoka sasa ile ameshikwa na wadanganya ati nikaona hii kazi ya NSID nikaamua kwenda, alishikwa huko, anawaambia niliruka, ndio penye alikuwa akidipotiwa huko. Kwa hivyo asiseme alijipeleka, ni kushikwa, alishikiwa Madina na alienda mwenyewe, ache kudanganya tu, akanipeleka mji mkuu. Mbona anadanganya? Si akwe tu straight. Mi sikatai niliruka, yes, lakini ni first floor, sio third floor, anawaambia. Nilivunjika, niko na hiyo borot kwa mgongo. Sasa iweje? Juu niko nayo tayari. Tung'oe.
Ah, si wewe uko na boroti, si wewe uko na boroti kwa mgongo.
Mimi ujaona kwa comment akinijibu.
Misu,
Oh,
Mi ni ukweli, mi niliruka, niko na borot. Sasa nifanyaje? Niitoe? Siwezi.
mimi nilikuwa nadhani ni huyu, mimi nilikuwa nadhani ni huyu mwingine mwenye anaongeanga kizungu mzuri, huyu madamu mwenye anaongeanga kizungu mzuri, ananitukananga, ananiambia you guys you are taking the stories in our group and you are taking to that idiot, that idiot.
Rita,
Ai, hao ndio wananichukia bana. Hebu kabla tuendelee, kabla Ivana aulize hiyo swali anauliza, ilikuwaje hiyo siku mlikuwa mnashuka, mlikuwa ndio anasema mlichukua curtain mkashikanisha, mlikuwa mnajifanya. Unashaiona movie ya Mission Impossible? Unaona
Hiyo ni prison. Hiyo ni prison break.
sasa mkateremka, kwani hamkuwa kwani mlikuwa mmelewa?
Hiyo ni prison.
Hamkuwa mnajua nyinyi watu watatu kwa ngoja kidogo tu.
Huko wapi? Sikuwa nimelewa. Ni movie si watch vizuri.
Kidogo tu, kidogo tu. Okay. Kwa dirisha mlipotoka na mkachukua hivi vitambaa na makate mkafunganisha zikakuwa mrefu. Mbona mngeacha tu mtu mmoja ashuke kwanza, mwingine afuate? Mbona mkaning'inia wote kwa hiyo curtain mkiwa wote watatu?
Hatukunini
Juu mlianguka, juu mlianguka wote watu wanne.
wa kwanza alifika akaenda na majeraha, mimi nikafuata nikaenda na majeraha yangu.
Four.
Mwingine hakuruka, tulikuwa wawili.
Unajua mimi na watu wa yes.
Jackson, Hapana, tuliambiwa Rita aliruka wa kwanza akavunjika sijui mguu, akakuwa kiwete, sijui haya huyo mwingine akavunjika sijui akawekwa chuma sijui wapi, hata wamemchangia, anaambiwa aende Kenya, hataki kwenda Kenya juu haezi enda sijui Kenya na chuma. Haukusikia vizuri Jackson?
Hakuna watu wamepata majeraha tofauti tofauti, hata kama sio hizi, na wako na chuma na wanaenda Kenya. Kwa nini tusiende? Hata ni vizuri wakinikatalia, mi naendelea kuishi huku, kwani mi niko na shida?
Anasema unaona kuna huyu nini huyu nini woman rep, huyu woman rep, huyu woman rep ndiye ako na nini, so, she huyo ndiye ako na nini, ako na chuma kwa mkono ya huyo ndiye ako na chuma kwa mkono huyu mama huyu mkunga huyu mkunga huyu wa kuzalisha huyu watoto huyu
Su
Hata
wakuzalisha ya
wa kuzalisha
ya huyo mwenye mnaita mkunga should not be associated na hii yao ilitendeka kitambo, mi nikiwa jedidi nje, na hii kwa sababu ya I will not give that story, but it was not associated na umalaya ama kushikwa ama nini.
miguu. Ehe, eha, ya, aha.
It's a different story. But before mi namjua tayari kama ni mgonjwa before nikiwa jedidi, nikiwa bado yule Jackson alisema alikuja akiwa mtoto mdogo, bado nilikuwa mdogo hiyo wakati.
Okay, aha. Alafu hey, ehe, aendelea.
Ehe, tuendelee.
Aya, Ivano, unaweza uliza hiyo swali yenye ulikuwa unauliza.
Rita. Rita, unajua sasa mimi niko na swali Rita. Mimi nataka kukuuliza if at all huyo Rose mwenye unamuita Rose akikuja hapa kwa platform yetu, mnaweza itikia tuwapatanishe at least aombe msamaha na umutumie pesa yake?
Hiyo lazima niende niulize wamama kwa group, wanataka Rose aingie aombe msamaha. Akiomba msamaha pesa yake mtampea. I cannot decide alone. Understand that that's a group thing. I cannot decide alone. Lazima irudi kwa group waongee. Wakikubali, me I don't have problem. It's her money. Wakikubali pesa yake anatumiwa, aombe msamaha, atumiwe pesa yake. Kuna shida, pesa iko, si ati imeliwa, lakini akizubazuba itakulwa.
Unajua the reason why we are saying this is because si hatujui wenye mnasema ati alitoka hapa akaenda kwa sijui kwa sijui wapi akaenda sijui nini akawaongelelea vibaya nini nini. Unajua si hatukukua sisi, tumeona tu historia ya Ali akisema na pia akatupatia the same story na sisi tukaweza kuhea. The only difference inakuwa ni na Ali ni kwamba sisi at least aliweza kutupatia some evidence ya kuonyeshana kabisa kabisa yenyewe kweli hapo kwa kujiuza tumekubaliana, umekubali kwa kweli biashara yenye inaendelea huko ni ya kutombesha wanaume. Hapa hakuna mambo ati mtu asikudanganya anatengeneza pesa na njia nyingine. My friend, hapa nje lazima utoke my friend, lazima
Alafu anawaambia hiyo pesa si ni ya umalaya tu. Pia yeye anadai akijifanya hapa mtakatifu wa watakatifu wote, ati aliingizwa kwa umalaya. Mbona anajifanya mtakatifu kushinda wengine, eh? Hiyo ndio end of story. Hata hiyo pesa yake anadai ni pesa yake ndio, lakini pia ni ya umalaya. Sawa,
Okay,
asijifanye
Lakini tunaona
Rita,
akuje tu. Okay, ashachoma venye ametaka, ashachoma, ishachomeka, ishamwagika, hatuwezi ikaizoa, lakini akuje aombe wenye anaingiza. Kuna watu wanaingiza wenye hata hawahusiki kabisa. Wengine walienda Kenya kitambo, picha zao zinakuja, picha zao zinakuja. Wengine mtu kwanza wakiona tu hivi Jackson ameweka, unasikianga sasa, mi huko mnaniuliza nini? Unauliza
Umenikumbusha wakati nilitoanga video ya kwanza ya Sara, wakati Sara walikuwa wanatembesha walikuwa no, wakati Sara alikuwa na dance, alafu walikuwa na jamaa fulani hapo hivyo ni kama amekuliwa na ng'ombe kwa msimo hivi.
walikuwa wana dance.
Nikisema ya kwamba huyu ndio mwanaume mwenye walikuwa wanapigania, walikuwa wanatombesha huyu jamaa wakiwa na Sara na nani na Vivian. Sasa imagine huyu ndio mtu alipigania. Sasa wakati nilikuwa naongelelea hiyo story naiongelelea, si unajua nilichukuanga picha zako nikawekanga kwa hiyo sehemu, nilisikia tu kwa comment, sasa na wewe picha yangu unauliza nini?
Mi nashangaa kwanza video yao ya kwanza hajaniguzia, lakini picha yangu iko. Nashindwa sasa, mi picha yangu unafanyia nini? Unaweka picha yangu
Hey, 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 hey. Unajua ni nini?
sababu ukiangalia ile
Unajua istiraha bila wewe, bila wewe na Farida na sijui nani
Sue na Sue.
na Sue, istiraha, unajua istiraha bila nyinyi hiyo istiraha haiwezi fanyika, haiwezi fanyika.
hata
Unajua information, unajua my dear, unafahamu ni unajua nyinyi uzuri wako
ninaweza lakini ngoja
chenye nakupendea ni kwamba
nimeambiwa istiraha, nikashikwa leo hii. Unaniambia watu hawataenda istiraha. Si mimi nilipata istiraha zikiwa sherehe zikiwa, sio mimi nilianzisha.
no, lakini si wewe, yani si wewe, lakini hata si unaona hata hii juzi, hata juzi hapa, wakati juzi umebeba keki na maviatu hivi, maviatu za kukula, hizi maviatu za kukula hizi, si unaona tu, si unaona bila wewe yani haifanyiki, yani wewe ndio hey.
Kwa hivyo hata mimi nikienda istiraha,
Wewe ndio unatakasa, wewe ndio wewe yani like kuna kuwa na ingine, lakini yes, kutakuwa na wasimamizi, lakini like sasa hivi yani like, wewe ndio uti wa mgongo wa istiraha. Yani ukiangalia kulingana na vile wanaelezea, wanasema
obviously, because if you give me, you have your birthday, I make sure I deliver for you.
unajua mimi naelewa. Unaona kama hiyo story ya Sara ni vile tu sasa. Unajua mimi nimeshawachana nayo sababu hiyo story ilishakanyagiwa na mimi sitaki kuivua tena. Juu unaona hiyo story
Kidogo Jackson.
Wacha tu alizikwa, wacha alale salama huyo.
wacha tu alale tu salama, sitaki kuisikia kwa sababu inasemekana ya kwamba walikuwa istiraha, na unaona sasa pale mlikuwa na unaona sasa hakuna information hata yoyote mlipeana, kwa sababu kuna kitu mlijua na kitu mkinyamaza, lakini sasa tutafanya nini?
Sababu also don't know. Also, hata mimi niliamka asubuhi nikaona, by the way, I just knew her in the istira. She's not like she was a close friend, no. Tunakutana istira. Nikaamka hata mimi nikapata ati huyu demu amekufa. Nikaangalia vizuri mpaka nikauliza, huyu si ni huyu demu kuanga istira ongeange ati yeye. So tell me, how am I supposed to know what killed her? I should start investigation about the boyfriend.
Sasa nilikuwa na sasa kwanza walieleza sasa mwenye alileta mwenye story lilipukia kwa hiyo group yenu. So unaona ma voice zilitoka kwa hiyo group yenu. Wewe mmeua Sara, mmefanya nini? Hiyo sio voice ndio nilikuwa naongelelea. Hata sikuwa nilikuwa na explain tu.
Obviously, if you die, somebody
Nilikuwa na explain the reason why nilikuwa na drag your names then kwa sababu mlikuwa pale na nyinyi ni wa leader. No, at least you kama we kama chair lady you have the right. Unaweza chukua hiyo nini na ugongeshe chini ile ya jaji. Unajua ni kama jaji wao wanawake, unagongesha chini, unasema nataka kujua nani alikuwa na nani leo. Bila hivyo hakuna kitu inaendelea, na watakuambia.
ndio mimi niende nianze kupigana na serikali ya Saudi Arabia. Wewe unawazimu.
Sasa
Polisi fanya kazi mimi nikianza.
kwa hivyo hata kama kuna kitu najua, kwa hiyo kesi kama hiyo inabidi unacheza chini, kwa sababu unaweza jiinvolve tena ujikute unakifanya hata kama unajua kitu na mtu anataka unanyamaza.
It happened before. Kuna dema alifungwa, ilisemekana alitupa boyfriend yake from fourth floor akakufa. Alifungwa sijui how many, maybe 3 years. Ameenda juzi this year nyumbani.
Yeah.
So if it's something that has evidence, definitely unashikwa. But now, where was the evidence? We don't know. Up to now, even me, I don't know.
Okay, Rita, Rita.
Naam.
Lakini inasemekana kwamba Sara alikuwa na mimba na ndio maana aliuliwa, ndio maana mlimuua.
Huyo Rose wenyu ndiye alienda kusema huko Vu TV, sisi ndio tulimunini mimba, tulikuwa tunamtoa mimba akakufa akitoa mimba. Very fake stories. Hata mi nilisikia alikuwa na mimba wakati amekufa, ndio nilisikilianga kwa hizi tu hizi social media hizi, ndio mi nilisikilia alikuwa na mimba. Mi sikuwa najua kama alikuwa nayo hakuwa nayo, mi sijui. Nilisikilia hivi kwa social media.
Hey.
Okay, Rita, kwani hii kazi yenu hamtumii protective ama hamuogopi, bora tu pesa. Sasa mimba ilitoka wapi jamani?
Ah. Mimba si labda alikuwa na boyfriend. Hiyo si ya kazi, hiyo ni ya boyfriend.
Mundu khu mundu.
Oh, omundu kumundu.
No, unajua Rita, tuongee tu kweli. Unajua Rita, unajua saa zingine wacha tu tuongee tu kweli.
Hiyo ni ya boyfriend.
Nataka tuongee ukweli na tukiwa tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Wacha tu tuassume kidogo ni kama tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Kutumia condom si tamu. Kutumia condom hiyo nayo tuambiane tu kweli.
Aha.
Na hii kitu, na unajua mwanamke yote mweusi anakuanga na joto, anakuanga na joto huko ndani.
Jackson.
Sasa sitaongea.
Ongea, ongea. Ongea, nasikiza basi.
Nisikize tu, sikiza tu, hata kama inakaaje, sikiza tu. Mwanamke yote mweusi, na ndio kwa maana hawa wanaume wanawapendanga na wanapendanga wanaume weusi. Juu mtu akiingiza wanga huko ndani, ile joto inakuanga huko ndani, anamwaganga haraka, anamwaganga haraka. So ndio maana unaona hata kulingana na vile ambavyo tunaongelelea hii story tukijua vizuri sana, ukitumia protection mtu asikiangi kitu, lakini unaona ile maziwa ile, alafu unajua si wanawake weusi unajua wanatokanga maziwa, do you know wana developing yogurt, ushaijua hivyo?
Sijui ndio umeniambia.
Na ni dawa kwa ngozi, na ni dawa kwa ngozi. Sasa ukaanza kusema hapa.
Alafu hamtaki watu wajipake hiyo dawa. Ni dawa kwa ngozi na hamtaki watu wajipake.
No, hatukatai watu wajipake. Unajua shida ni moja, si hatukatai watu wajipake. Shida ni vile tu sasa unaona inasababisha vifo. Unajua shida ni majeneza. Unajua let me tell you, hizi jeneza zinaenda Saudi Kenya ni mingi. Na unaona lazima mimi kama Jackson, mimi naongeleleanga kusolve. Unajua huenda yes, najua saa zingine pia wasichana wangekuwa wametoroka wengi, sasa hata mngekuwa na client wengi, mngekuwa na makemboi wengi sana, hata sasa mngekuwa wengi hata in numbers. Juzi nilisikia hata Shishi akileta shida akisema, guys, you know we are disincreasing, you know, in numbers and you know it's
No, that one. Ngoja, hiyo alisema ni kwa hiyo group ya Visionary. Kwa sababu actually kitambo tulikuwa wengi ambapo karibu watu 100.
yeah.
So watu wa kitambo kama group bado watu hawajashikwa shikwa wa kuenda, ungetoka hapo na karibu hiyo ni 10,000 ya hapa. But now wengine wakashikwa, wengine wakakuwa defaulters, tusipotoa pesa tunakutupa nje ya group. Tukawa na defaulters. So pesa ikarudi chini. So we need, if there are people that need to join, to join so that hata mimi nikishikwa kesho at least imesonga juu. Wewe ukishikwa kesho kapesa unapata at least kako juu. That's why it was not because of this other madhogodhanio.
Ndio, lakini sasa unaona hizo pesa mnachangianga mtu ni pesa mingi. You know, even there was a time nilikanga tu chini nikajiuliza enyewe, hata kama mimi ningekuwa nyinyi ningekuwa nachoka. You imagine mtu akikufa mnachangia mtu so, mwingine tena akufe mnamchangia so, labda apate shida ingine tena sijui nakaaje, mnamchangia so, unakuta within 3 months ama 4 months imechangia wasichana wengi. So unaona hizi pesa ni mingi sana na mtu anachoka. So ndio maana nikakaanga chini nikasema hata nyinyi wenyewe ni mnajikaza, mnaumia sana. So kwanza nikajishika hivi nikawahurumia. Kwanza nikajishika hivi nikasema oh my God, hizo pesa ni mingi, hata mnabakishanga kitu kweli kidogo, hata mjamalizana kuchangia huyu mwingine tena amekufa kidogo tena mjamaliza. So unajua the more mnatoa hizo pesa, the more private parts zenyu zinakuwa in problem, ndio zina suffer the more, kwa sababu hiyo pesa si ati mnaendanga tu mahali.
Hainanga last seen, Jackson, hainanga last seen, don't worry. Hainanga last seen, hiyo hata isikuwe hoja. Haina. Lakini asante kwa kutuhurumia.
Yaani nahurumia. Unajua my dear, wacha nikwambie kitu moja. Nahurumia. Unajua na saa zingine nakaanga hivi. Kwanza msichana mwenye nilihurumianga tu kabisa ni huyu msichana mwenye anaitwa Vivian. Huyu msichana nilimhurumianga. Unajua niliangalia kasichana.
Ah ah, Migisi mwenye alikuwa anafungilia pesa zake hivi.
Sorry? Wewe wacha mimi niongee. I am talking. Give me my time to talk. Mimi nita kitu inanisumbua kwa kichwa nikiwa nimelala nitakosaje ku explain vizuri? My dear, why don't you let me finish? Let me finish.
Explain, ask.
Kuna huyu msichana mwenye anaitwa Vivian. Huyu msichana nilikuja nikamwangalia akiwa amekaa chini kwa mattress, anakula donut na maji. Anakaa anakula donut na maji hivi. Nikajaribu kuimagine venye baada ya kuachana na Mami Love akatorokanga akaenda sijui kwa nani, ehe, akatorokanga ukadanganywa, kumbe sikuwa najua Vivian anaenda kujiuza. Alafu wakati ulienda kujiuza, mlikujanga mkaanza kujiuza online na ika happen mlipatianga mwanaume location, kumbe huyu mwanaume alikuwa rapist. Wakakujanga wakiwa wengi, wakawatomba, na pia baada ya kuwatomba wakawanyang'anya simu. Si ni wewe ule mpaka nikaanza sasa kuimagine, mpaka ninaanza kuangalia huyu msichana, nikimwangalia namwangalia akikutomba kufanya nini, so ninamhurumia. Unaona, nikaangalia naona kasichana kazuri, haka nikamsichana kenye unaweza chukua hata utumie mayai zake kuleta watoto duniani na muishi vizuri, lakini ukiangalia huyu msichana amekaa tomba tomba tu, analala tu na watu, mara Nigeria mtu mwingine amekaa naye pale hivi kwa mswimo pale, ile swing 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 swing, mtu hata hayuko, mtu hata mimi hata nilisikia msichana amenibo. So saa zingine nakaa tu
Sasa wewe mapenzi ya watu inakuhusu wapi? Unasema mtu hayuko. Mapenzi ya watu inakuhusu wapi?
Na wanauania
Kipendacho
enyewe na wanauania, huwezi jua mtu amebeba.
huyo labda ako na this thing, unajuaje?
Kweli ni kweli, jua.
Wewe utaona mtu ako na this thing, utajuaje? Ye mwenyewe ndiye anajua anasikia huko, ndio anakaa huko.
You are right, you are right. You are right. Kwa sababu hata Sara baada ya kusameheana walikuja pamoja wakaombeshwana msamaha baada ya huyu kuonja huyo mwanaume na pia huyu kuonja huyo mwanaume. Vivian alitaka huyu mwanaume abaki akiwa wake peke yake, so ilikuwa ni shida, wakakuja wakasameheana na wakaombana msamaha. So na baadaye ikakuja kagundulika ya kwamba kumbe Vivian ndani mwake alikuwa hajamsamehe, lakini nje anaonyeshana amemsamehe. Hiyo ni story zenyu na story zenye ziko paka na evidence kwa audio zinaonyesha hizo ni story
Wacha tusiongelee Vivian, tusiongelee Vivian, turudi penye tulikuwa.
wacha tuwache. So that's why unaona vitu.
Sumbua, sumbua, wacha tu tuwache.
So that's acha tu tuwache, si ni kweli? So that's why unaona mimi mtu kama mimi Jackson, mi ukamingi na story yenye nimepewa. Hata nyinyi mnaweza testify ya kwamba story mimi naongeleleanga ni story nimepewa.
Me, I understand we definitely
Mimi ni story napewanga, na hiyo ndo kazi ya media.
ya blogger.
Unajua hii ni ya umbea, hii ni umbea tu, hii ni umbea ya Gulf, hii ni radio ya Gulf, hii ni radio yenyu ya Gulf hii.
I understand.
Na waleteanga stories zenye zina happen hapa. Hata wewe unaweza niletea story na niongelelee. Sita i question na nini, as long as umeniletea na umeniambia Jackson ndio hiyo evidence, huyo msichana umemuona iko hivi, umeona hiyo report iko hivi, hiyo huyo msichana amefanya hivi na hivi na hivi, na mimi naenda nafungulia vitabu.
Lakini one
Yeah.
thing wacha nikuambie. I wish ukuwe kama huyo presenter Ali, because akienda kwake, me I was just sitting, nikaona WhatsApp call presenter Ali. I was like, "Ah, who is this?" I was outside, I didn't pick. Nikifika kwa nyumba nikamhai, akajiintroduce, "I'm presenter Ali, this and this, and I know the company you are running in Saudi Arabia." Nikamuuliza, "Me running a company?" Yeah. Nikamuuliza, "First of all, najuaje naongea na presenter Ali? You can video call." Pap, mara hiyo ka video call nikaona ni yeye. Okay, what am I being accused of? At least alikuja kuniuliza. Mtu akikupatia information, at least mwambie nipatie namba ya huyo mtu, hata kama atadanganya venye Rosa anadanganya, lakini at least go to that person also, inquire and then mix all these things together and present your thing. Unaona? Sababu zingine,
Okay, Rita, can I answer? Can I answer you?
okay, yeah.
And this is why we decided to, yani ndio maana tumekutafuta, tulisema hapana, lazima juu sisi tulipewa story, hakuna vile mtu angetupea story na tukatae. Sisi hiyo story tukakuja tukaia na tukasema lazima tutakutafuta. So sisi kama Gulf Online Media, nikaambia Jackson, enda utafute Rita ama Sue, at least pia wao wakuje wa share the other side of the story. So pia Jackson, sisi hatuna makosa pia.
But mko na makosa because you already aired out.
Ni vile kesi yangu ni
Mko na makosa because you already aired out what you didn't know. Now you see venye naongea it's very different from what she's saying. And mi napendanga hivi, hata kama itanichafua mahali, lakini mi napenda hivi. Me, my life, I always tell them here, my life is an open book. Mi hata nikikasirika nao nawasomeanga hata namba ya babangu kwa live, nikiwatukana nawasomea namba ya babangu, mwenye anasikia kwenda kunishtaki aende. Because if I'm right, I'm right. If I'm wrong, I'm very easy to apologize, by the way. Jackson, unasema naongeanga kila kitu. No. Umesema unapenda udaku. Mi napenda kupingana. Ukiniambia kitu yenye ni ukweli, si ndio hiyo hapa nimewambia niliruka, ni ukweli. What is there is there. Ukinidanganyishia, me I cannot keep. Alafu unanidanganyishia kwa social media yenye huwa I forget. No, I have to clear myself also.
Lakini kwa hiyo story 90% ya hiyo story ni 90, 90, 99, 95 or 90% ni ya ukweli. Shida tu iko tu hapo kwa pesa, hapo mahali penye alienda, labda wakati mlimwambia ideni iko hapa, akakata na nini na akaenda akasema huko, hapo ndio mahali tu kuna kasoro, unaona. Lakini hiyo story tu kulingana,
Na aache na uongo ingine ni hiyo ya kujifanya malaika Gabriel ati aliingizwa kwa umalaya. Mwambie atoe umalaika Gabriel, atoe hiyo kilemba anavaa, sababu ni ya uongo. And then one thing also, another thing, yani mimi unajua mi nakuanga tu dunia yangu, so me I went to buy my outfit ya party, nikasikia leo nataka kukua center of attraction, the eye.
yani unataka
Mi nikanunua uniform yangu. Mumesema nilikuwa na mock mtoto. Why?
Kwa sababu kuna evidence inaonyeshana mlikuwa mnammoko mpaka mnasema huyo na bado. Si hata nilikutumia screenshot bado, hata kwa nini mkicheka sana mkisema na wewe ukasema hapo aje ukanireply ukaniambia unaniambia na
Naye kwa group watu wanacheka juu wanamuona mjinga. Hiyo ni pale kwa group.
wewe ukanijibu ukaniambia Jackson, kwani hamjuangi jokes? Unajua sasa, wacha nikuambie kitu moja. How can it be a coincidence mtu anakuambia mtoto wake amefukuzwa shule?
No, even you people brought it to my mind. Me even I'm not thinking about watoto wake, by the way, because I don't have any issue with them.
No, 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 no.
Yeye ndio mwenye tunadili na yeye.
The video that the video
No, say because no, that one is my outfit. I'm always out of the world nikienda na ka fashion fashion.
let wait, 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 twende pole pole.
So you cannot tell me, no, you can't tell me not to dress the way I want because someone will say no.
Kuna wait, it is okay, it is okay.
If you
Dressing,
sijafua hiyo uniform, nilikuwa nimesema hii live yenyu nitakuja na hiyo uniform ndio mseme vizuri, lakini sijafua.
haya, twende pole pole, twende pole pole. Hiyo uniform wakati ulivaa na Mami Love. Mami Love ndiye ameshika simu ana record. Si ndio tunasikia anaongea tu hapo.
Yeye ndiye alikuwa
Haya, ana record. Haya, alafu kuna bag ya shule hapo na umejifunga ingine kwa mgongo. Haya, alafu unasema mimi nimefukuzwa shule. Yaani mpaka unasema Jackson nimefukuzwa shule na the reason why ni kwa sababu ya uli explain ukasema the reason why ni kwa sababu ya nini?
No, that's just a coincidence. That's a coincidence, but Jackson ndiye anafanya vizuri kwa darasa.
Umeexplain kwa hiyo video vizuri. Hiyo video ehe. Jackson anafanya nifukuzwe shule kwa sababu kama sio yeye yani unarifaa tu kwa zile pesa tu, yani zile pesa Jackson ndio the mo
No, I was not even dealing with that. Jackson, wewe mara ngapi hata ile akaunti yangu ya kitambo penye mnaenda mkitoa hizo za kiwete, hiyo akaunti ingine hiyo, si niliwahi kukuaddress? It's not the first time. Ama
Ni kweli ushaini address nakumbukaga ulini address hiki ukani hey, haki wewe haki. Anyway, tufanye hivi eh.
So for real, I did it and I was not mocking anybody, but maybe it turned out mliona hivyo ama aliona hivyo. Okay, if it's to say sorry, I can say sorry, but that's not my intention. That's my own fun. But kama alikwazika akafikiria nimeenda kumock mtoto wake, that one I'll say sorry because my intention. Yeah.
Ya Ivano, kuna swali unataka kuuliza?
Mimi nataka, unaona Rita, naona ni kama network yake imeanza kukataa. Rita, unanisikia?
Inakata.
Ya, hapo mahali umesema pa mwisho imekata kata. So
Oh, nakusikia lakini.
Oh, mimi ningetaka kukuambia tu uende kwa sababu hiyo ni jasho ya mtu na hufai kucheza na jasho ya mtu, hata Biblia inasema hivyo. Kama itawezekana, mumwambie vile ataomba msamaha, tutamuongelesha akuje kwa inbox zenu awaombe msamaha, alafu mumutumie pesa zake, kwa sababu saa hii pia nyinyi mnajua vile maisha iko Kenya.
Asikuje inbox, arudi online penye alienda, sio inbox. Inbox anatafuta nini?
Unajua sasa huko sijui ni nyinyi tu mnajuana.
huko haezi, huko haezi.
Arudi online penye alianzishia. Sijui ataenda Vu TV, sijui ataenda Presenter Ali, sijui atakuja kwenyu. I don't know. Wherever she will go, it's just a matter of apologizing. Naenda kuongea nao wamama, nikimalizana nao naenda kuambia what they decide. Jackson, I'll tell you. Venye nimewaambia, it's not me to decide, no. It's a group thing.
Our job is just to report. Kama kuna mtu yoyote mwenye pia angependa kujoin kwa hii live, mwenye ako among the hao mama wenye uko na wao hapo, angependa kuja kuongea.
Hakuna chair lady ashaongea, wamama kuja wafanye nini?
Onywe unga injaka. Unga injaka. Unga injaka.
Sawa.
Ah.
No. Me, I represent them. I represent them.
Onywe chai.
Ndio sababu hata saizi niende niwaambie sitaki uchair lady, wananilazimishanga by force. Saa ingine tunakosanangu huko kwa group, nawaambia sitaki. Wananiambia hakuna penye unaenda na utakaa hapo. So, no need for another one.
Lakini Rita, mimi nakubaliana na wewe, ni kweli huyo Rose aliwaharibia jina. Tumekubali. So pia nyinyi mlifanya vibaya kukataa na pesa yake, kwa sababu hiyo ni jasho yake hata kama ni pesa ya umalaya haina shida.
Wacha nikuambie, nitasema she was sorry, lakini nitamtukana kidogo. Sorry, but she was stupid. Kama angekuwa na akili, angengojea, angesema nitumieni pesa yangu. Tumtumie pesa alafu aende atuanike, hata tungekuwa tunavurutana. But the mistake she did, alitangulia kuanikana. Na tukamwambia immediately aombe msamaha. Hiyo naye alikataa. Hawezi omba msamaha. Na akatuambia tutaona. Hata tunangojea tuingie kwa Lynn Ngugi, nasikia anatafuta connection. Sijui wakina sijui nani wao wa TikTok hawa. Hawa niite ma celebrity wa TikTok hawa. Anawatafuta connection. So she's still going far. Hata tukimpea, she will still go far. She played vibaya. Angengoja ashike pesa yake, haya aenda tu anike. Tulimkata pesa. Lakini wewe hujashika pesa yako, unaenda kutukana kuanika watu. Na ni leo yenye inafaa tumiwe pesa, akakataa, sitaki hiyo pesa, kaeni nayo. Kesho yake ashaweka. Na saa ile aliweka, saa ile mtu alituma tu kwa group, alikuwa ameshakimbia kwa treasurer ampe pesa. Tukaambia treasurer hakuna mahali pesa inaenda, na kama hutaki kushika patia Zoo. Forward pesa kwa Zoo. Juu Zoo pia alikuwa treasurer, lakini tukaweka mwingine ashikilie kiasi juu ya 1 2 3 things. Kaambia pesa transfer huku basi. Pesa ikatransferiwa na ikakaa tukingoja msamaha mpaka wa leo. So kama mnaweza ongea na yeye, akuja apologize wa mama, mimi naenda kuwaongelesha. I don't know how they are going to take it. Labda hata mimi nitatukanwa huko venye nimekuja ku make peace ya kuomba msamaha. Najua nitatukanwa huko kwa group. That one I'm 100% sure hao mama wana mchezo huko. But I will try and talk to them. I'll give you the feedback. If they agree, niwaambie mmuongeleshe, akuje aombe wa mama msamaha apewe pesa yake.
But if she takes another wrong move because she is thinking of another one, you people, you will forgive us on that one, because if she takes another wrong move, there is no money again. I will buy this one.
No, what we will do, we will just give you time, just go talk to them. Think on how to give her back her money. And then hapo pengine utajua, kwa sababu unajua ameanza kuleta story mob, ameanza kuleta story mob, na mimi so siku nataka hii story iende. Juu hii story na
Wewe umemwentertain, wewe si umemwentertain, wewe unataka content.
unajua sa mimi
Naweza kutumia video yangu mimi mwenyewe nikwambie ndio.
unajua si hata mambo na si mambo na yenyewe kusema, unajua mimi na imagine, unajua mimi na imagine unajua kuna kumbukanga, kuna msemo ilisema malaya anaweza wakati analala na mtu akuangi muwet kwa sababu huyo mtu si boyfriend yake. So malaya wakati anafanya mapenzi na client na customer akuangi muwet. So hata hiyo kitu ikiingia inakuanga inajisqueeze na pain. So you can imagine hiyo pain yenye huyu msichana anapitia wakati anakuliwa bila kukua muwet, hayuko prepared. Venye mimi nilikuwa boyfriend yako na wewe ni girlfriend yako, venye tunaweza fanya nawe mapenzi, tuna kunyonya ulimi, tunanyonyana mpaka huku chini kuna loa, ndio hata nikiingia inateleza tu. Sasa you can imagine huyu dem alikuwa anafanya wanaume na hiyo pain manze. Alafu manze unajua dem manze hayuko sawa, akili yake haifanyi, akili yake haiko popo, ana do, ana
Acha nikwambie Jackson. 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 Hakuna mtu amekataa si pesa yake. Hakuna mtu amekataa si pesa yake. Pesa ni yake. Hakuna mtu anakatalia pesa ya mtu. Hakuna na haijawahi tendeka. Hii ni ya kwanza since 2018. Na ninawaambia venye aliwahi ya kwanza, we asked for an apology which she denied, na akaambia wenye aliambia msamaha nayo aombi, tutaona.
Najua huyu dem
Tukakubali.
nyinyi na nyinyi mnauza tu nyanya na mumelock account zenyu zote za Facebook, hata mtu hawezi ingia huko ndani kwa mumefunga, mnafungia nani?
Upeleke wapi? Unataka kwenda Facebook yetu, upeleke wapi? Facebook yangu unataka kupeleka wapi?
Hey, mumefunga bwana Magufuli bwana, hata mtu hawezi view, hata picha mtu hawezi view.
So ukuje tu mi uniitishe, niitishe tu Rita, nataka video yako. Mi nakutumia, bora sio uchi, nakupea. Bora si uko uchi.
Wewe uko sawa. Na uchi hapana.
Mi kitu nipate offside niko uchi.
No, ya musiwahi fanya makosa,
Hiyo hata mi mwenyewe najificha nyuma ya kamera.
musiwahi fanya makosa mnitumie picha ya uchi. Musiwahi fanya makosa munitumie picha yenyu ya uchi.
But utajua nayo.
Mtaniharibia career. Mtaniharibia career. Mtaniharibia career. Nitaanza kuwa malaya. Nitaanza tena hata mimi nita lose my focus. Please.
Na ndio mi nakwambia, by the way, mi am a different person. Mi sijui nini yenye naweza chukulia serious kwa maisha. Hiyo tu peke yake, hiyo tu ati nipatwe offside niko uchi yangu ina trend. That's the only thing that can shake me. Lakini tu hii, anyway, that is that. Nitaongea na wamama, nitakuambia, mtamuongelesha. Venye wamama wakikubali nitakuambia, wakikataa nitakuambia. Wakikubali umuongeleshe akuja ombe msamaha, wakikataa wacha aendelee kupost venye anataka. That's now
Ni sawa, haina shida.
Okay, na sasa Rita,
Haina shida, haina shida. Wacha ata watch hii video na atarespond, na akirespond pia tutamleta hapa na atarespond. Yeye muende muongee, atarespond kwa hii video najua.
next time ana respond, if she responds, tell me. Tunaweza kuwa wanne so that I'm there, she's there.
yeah.
If she's willing, you know, tutamwambia, see, our job is just to deliver the message. So hii video ataiwatch and then akishaiwatch atadecide, tutamwambia you are, yes, hata anasikia. Yeah, unataka rematch. Yeah.
I hope it will be after nimeongea na wamama, I give you feedback.
Yeah.
If she accepts me, I have no problem.
Tuendelee na mambo ingine mengi.
Joy.
Tuongelee na mambo ingine mengi kwa sababu sasa hivi hata saa zingine nakaanga chini najiuliza. Saa zingine nakaanga hivi nasema hata saa zingine unajua mimi saa zingine natamaningi kuna wasichana wengi sana niko nao hapa wanateseka.
Natamani hata wanataka hata kukemboi, lakini maagent wao, imagine agent anamwambia you are supposed to be in jail. Msichana amekaa 3 months hajalipwa mshahara yake. 3 months hajalipwa mshahara yake. Alafu mdozi
Hata mimi penye nilitoroka niliacha pesa. Hata si tulitoroka tuliacha pesa.
So saa zingine unaona kanga hivi nasema hata kama ninatetea haki za watu, saa zingine nakuwa overwhelmed. Nashindwa. Yaani like inakuwa ni too much for me. The pressure is too much.
But mimi wanasema natorosha wasichana. Nimekuwa na kazini yangu huku. Alikuja, alikuwa na advice atoroke, nilimkataza. Nilimwambia kaa, maliza contract, utajipanga hata labda kushinda mtu wako huku nje. Akaconvinsiwa, na uzuri akiongeleshwa alikuwa ananiambia. Nilimkataza, si alikaa alimaliza contract alienda. Mbona sikumtorosha? If your bosses are good, no need to come out. Unless unateseka. Unless unateseka and you have a good connection to come out. Kama huwezi enda nyumbani, haya toroka. Na usikuje kudanganyishia watu wamekuingiza kwa umalaya.
Na Rita, niko na swali. Sasa hii kazi ya biz amuogopangi as in mtu unaweza kuwa umetoka kwa nyumba yako, maybe umehost wasichana, msichana atumie mwanaume location yako, msichana huyo mwanaume akuje kwa nyumba yako wafanye kitu na huyo mwanaume, alafu maybe huyo mwanaume auwe huyo msichana. Sasa si hiyo ni kesi kubwa sana?
Haijawahi nifikia, so sijui. Nilisikia tu na Riyadh.
Lakini hiyo
Kuna Muegyptian mwenye aliua msichana kila
Nilisikia ile hizo nini zilikuwa na walisema ilikuwa Riyadh, sijui.
ni kwa hii group yenyu.
Ilikuwa ile happen Riyadh.
Kwa hii group yenyu ya Rada. Rita uko ndani. Confirm, confirm.
Si uliona, si uliona. Si ulikuwa nani, ni maisha hiyo, ni maisha hiyo.
Lakini Rita,
Rita, Rita.
Mhm.
lakini wacha nikwambie ukweli, hii kazi yenu iko na changamoto juu unapatanga saa zingine mwanaume ako climax, eh? Anataka kumwaga, wakati ambao anataka kumwaga, we anasikia atoe hizo makaratasi zenye amevalia ndio sasa asikie utamu vizuri. Maybe huyo mwanaume atakupea mimba ama akupee gonorrhea ama ukimwi. Oh my God. Eh, hii kazi na wewe saa hizo unasikia mautamu mpaka nywele zimesimama, so unajipata pia wewe.
Sasa wewe Ivano, umesikia tu hapo.
Ah, hapana.
Umesikia tu Jackson akisema hiyo kazi hainanga feelings.
Hainanga.
Sasa jueni kama saa ngapi?
Hainanga. Imagine hainanga. Unajua ni nini?
Eh?
Unajua nini? Unajua nini? Unajua, acha nikwambie kitu moja. Unaona hawa mademu unaona hapa. Hawa wanawake wenye unaona tunaongea nao hapa. Hawa wanawake the only part yenye iko active ni huku mwili.
Mm.
Unaona mdomo nini, roho nini, lakini hapo hiyo part imeganda. Hiyo haiko, labda ile siku hata fall in love. Na ndio kama unaonanga wakati wana fall in love ndio hiyo wakati huo ndio hiyo part wanga inafufuka inakuwa uhai. Kama ule mwanamke mwenye alimwagianga ule jamaa acid. Unakumbuka hiyo story? Dalala alimwagianga acid kijana.
Mgani?
Kuna dalala alimwagianga kijana acid kwa huyo.
Anaitwa Sheila na Jamal, Sheila na Jamal na Masi.
Yes.
Hiyo ilinipita, hiyo sijaiona.
Yes. Ulikupita aje maidia? Hiyo alimwagiwa dalala alimwagia kijana acid plus hiyo dem.
Ni lini hiyo? Ni lini hiyo?
Najua sasa ni story tunaongeleleanga tu, ni last year. Ilikuwa last year.
Lakini si Jeddah.
Hata sijui ilikuwa wapi.
Jeddah mtakuwa Jeddah ningekuwa najua.
Na alinyongwa huyo mwanamke, alinyongwa. Imagine alichoma huyo mwanamke na acid bwana mpaka akakufa bwana. Imagine. Chalinde alibaki na akiwa amechomeka pande moja. Chali nasikia ako kwa gereza hata wana
Aukumbuki huyu chali anaitwa Jamal?
Sijaona story yao walai.
Haujui Mase?
Sijaona iko hapa na nikitafuta napata.
Hapana, hii ni story yenye tunaleteangwa. Hii story si ni hata Mike Sonko ndio alisaidia mwili wa Mase kufika Kenya.
Oh,
ukumbuki.
ni wa Riyadh, siwezi jua.
Huwezi kumbuka, wachana nayo.
Siwezi jua ni wa Riyadh. Mi hata huku naenda kufuata ile ile pale penye nimetajwa, ndio mi huenda kukimbia kuangalia leo nimesemwa nini, kumeendaje.
So that's why
Hizo nazo sikosagi. Si ndio? Lazima ujue venye unaenda.
Lakini
Hmm? Eh.
Lakini Rita, tuliambiwa nini, sim tu unaweza angukia mtu hata akupee 500 sim tu.
Si mtu wenye wanafanya sijui. Mi yangu ni ya kuenda choo, yangu ni ya kukunya tu na niikalie hivi venye nimekalia basi.
Oh. Lakini we
Naitwa woman.
Lakini wenye wanafanya it's not something new. Huko Mombasa zile vitu ziko. So someone, mtu everybody, yani kila mtu ni dereva wa maisha yake tuseme. Ukiamua unataka kuendesha iende huku, endesha, shauri yako wewe na Mungu wako. Ukitaka kuendesha iende huku, shauri yako wewe na Mungu wako. So mtu akiamua si mtu, njia yake hiyo, utamwambia nini?
lakini Rita, wacha nikuambie, watoto wa watu wamekufia Saudi. Watoto wenye wamekufa wakitoleshwa mimba ndio wengi.
Hey.
Mtoto anapata mimba, mimba inatolewa, mtoto anatupwa huko.
Na si wazaa, nani anakataza kuzaa? Si umepata mimba, si uzae, wangapi wanazaa? Tena tunakufanyia baby shower. Hmm? Tunakuwekea paka baby shower, pesa ikitoka tunakupatia, enda uanze nao maisha. Wanatoa kwa nini? Si alikuwa anasikia mautamu, mbona aende kutoa? Si mwenyewe ametaka kutoa. Watoto hata mi saa hivi Jackson anasema nimezeeka, nikipata nazaa, niende nitoe kwa nini?
Lakini Rita, wacha nikwambie, hiyo kikundi yenu mumejipanga. Yaani mko na mpaka watu wa kuwazalisha, kuwatolesha mimba, Rita, Rita, Rita munaombanga.
Mimi hata nilikuwa naona
Huyo mama kama nikuzalisha naweza sema yes, anazalisha. Na sasa mtu kaa uko na kipawa ya kukua mkunga, shida iko wapi? Na mwenzako ako hapo, pesa ya hospitali ni nyingi, unaweza akakulipa kidogo. Si mimi nikuje nifanye kazi unilipe, mi nisonge mbele, shida iko wapi?
Huyo mama alilia, alilia pesa yake.
Ah, walimkosea, lakini naye hiyo alimkosea. The story is, ngoja niwapee hii story. The story is, there was a guy, boyfriend ya huyo Rose.
Eh,
Kwanza Rose akaniambia yeye ndiye anajua kuweka wanaume. So the boyfriend alikuwa na dem mwingine.
eh.
Huyo dem sasa si wakati ya kuzaa. Si wakaita huyu mama. Si akaenda kuzalisha. Mzalisha. Rose mwenyewe akamwambia usidai, anaitwa nani? Usidai Bates pesa, nitakulipa. So hakumlipa. So ile wakati kwa group, sa ile maneno hiyo pesa ilianza, Huyo mama makosa yake yenye alifanya ni ile kukuja kucomment, kumbe hata wewe unaweza kuwa mkali kwa pesa na pesa yangu ulikataa kunilipa na ulisema utanilipa. Hapo ndio penye alimwagia unga ndio akawekwa kwa mix. Sasa nyinyi mnataka mimi nikae hapa labda nazaa nikufe hapa nikizaa peke yangu na kuna mtu anajua kuzalisha. Nitamuita nani kuja unisaidie huku?
Lakini Rita, lakini pia nyinyi mnafaa muambie wasichana about hiyo nini, hiyo kuzaazaa sio poa. Sio poa kwa sababu wengine tunajua wameacha mabwana nyumbani. Unaenda aje Saudi Arabia, unaenda kuzaa, huyo mtoto hana baba, hata huyo mtoto atatoka Saudi kweli?
Sasa watoto wanatoka, kwani wasitoke?
Na kama ni wa Msaudi wenye wanazaa na Wasaudi wanatoka.
Bora uko na makaratasi. So far huku nilisikia inafaa kila mwaka kuna pesa inafaa ulipie mtoto. I think that's what's there now. Sasa tuseme hata mtoto wako ako miaka 7, inafaa kuna pesa inafaa ulipe for those 7 years, wanakutengenezea makaratasi, unaenda na mtoto. Kama hujatengeneza hizo ndio labda utazuiliwa, hata si ati utafungwa. Wewe enda ukae huko nje, utakuwa unashikwa tu ukiachiliwa huko.
Okay, Rita, kuna kitu nataka kukuuliza kwa sababu at least we uko na ka experience. Kuna Aisha Bodez. Aisha Bodez alikuwa anajifungua alafu akakufa, mtoto akasurvive.
Ni nani huyo sasa?
Maybe ni wa Riyadh kama umujui. Sasa mimi swali langu ni huyo mtoto wake itakuwa aje? Atapelekwa Kenya ama mtoto wake itakuwa aje sasa? Juu hata baba hajulikani.
I remember Sijui, lakini I remember there was one time wakati ya Ameri. I remember there was one time kuna dema alikufa na alikuwa amezaa kwanza na Pakistan. Waliorganize huko embassy na kuna mtu alikuwa anaenda nyumbani na kila kitu ikatengeneza, akapewa mtoto akasafiri akapelekea nyanyake. Yeah. Ilikuwa Facebook. Kitambo
Alafu mi niko na swali moja. Okay, mi niko na swali tu moja sasa ya mwisho tukimaliza. Mimi nauliza tu mami, hao wanaume wenye uanga mna dini mnatombesha uanga wana demand wanyonywe, mwanyonye kwanza like mwanyonye kwanza.
Wewe inakuhusu wapi? Biashara za wenzako zinakuhusu wapi sasa? Hiyo hakuna jibu. Kuna duka nitakuja kukuuliza watu wenye wanakuleteanga kimbo, wao wanakupanguzia hii mikebe ama wapanguzangi hii mikebe ndio wakupe. Hiyo duka yako bana, we toka huko.
Ni hivyo sasa, ni sawa, nimekupata vizuri. Yeah. Yeah, I rest my case. I rest my case.
Jackson, kata hiyo simu haraka haraka, Rita asikunini.
Nimekata.
We
Hiyo biashara ya watu toka huko kabisa.
Jackson, kwani unataka kuingia kwa hiyo biashara juu umeiulizia sana?
Utajikuta huko nikianza kuexplain shauri yako. Wewe kaa tu hapo venye unakaa na ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Alafu useme ni mimi nilikuharibu. We. Alafu atasema ni Rita aliniexplainia. Jackson.
Ama Jackson uko na dry spell.
Ehe. Mpaka amefunga.
We Aki Rita, kwa nini unazima Jackson hivyo? Ama hiyo ni topic ya siku ingine Rita.
Eh, duka ya wenyewe. Aenda aingie aanze kuuliza mbona hii kimbo iko na vumbi vumbi. Eh? We, toka huko.
Ai, we,
Eh?
ai.
Ah,
Najua tunatakanga tunalani hizi vitu. Najua hizi vitu tunazisikianga tu bwana.
no, sawa, siku ya kusoma ulete hiyo topic.
Najua tunazisikianga alafu na nyinyi alafu pia na nyinyi pia mtuwachilie pia tulani kwa sababu tunasikia tu story na tunasikianga tu unaona ile unaona tunaambiwa
Siku ya kusoma, siku ya kusoma ni siku ya masomo ni invite.
Ati sawa. Hey.
Eh? Ama vipi? Siku ya masomo pia tutakuja.
Nimeinua mikono mimi. Hey, hey. We. Wa. Mkubaya huko.
Na kwani Rita, okay, lakini ni sawa. We sitaki kuzimwa kama Jackson. Anyway, Jackson,
Uliza tu, uliza, uliza. Ya kujibiwa tunajibu tu.
nakuuliza kwani hiyo shisha inakuanga tamu ama ni nini watu wanaipenda hivyo? Juu naonanga boss akiivuta yeye anaongeanga sana hata anyamazangi.
We kwanza nani hebu funga show nani Ivano, alafu ufinye hiyo ndo tuendelee kuongea please.
So guys, thank you so much for watching up to this far. Kindly share your opinion at the comment section, and I hope you guys you have learned something. In case you would like to share your story, go to TikTok, Jackson254 TV, go to his inbox and then tell him what you would like to share with us. This is Gulf Online Media, and thank you so much. Bye bye for now. Until next time, guys.
Jackson ananichekelea, guy.
We yeah.
Guy, my God.
We Ivano. Ivano unakuwa na ujinga haki ya nani? Kai, ati tunasema nini? Hey, yeah. Anyway, guys.
Bado Ivano anaturecord. Oh.